Wakaliweka karibu na Mose, naye akaketi. Kisha wakaishika na kuinua mikono yake, mmoja akauinua mkono wa kulia na mwingine mkono wa kushoto.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ati baada ya Musa kuchoka, Haruni na Huri wakaangalia, kwa maana walikuwa pale kilimani, wakaona wakati Musa anaochoka wale maadui wanawashambulia. Wakaona wakati Musa mikono yake anapoweka juu, wale maadui wanawezwa. Bwana apewe sifa. Unajua, wakati mwingine kuna jambo leo nataka ujifundishe na hili neno. Lazima uwe na mtu anaokuinulia mikono wakati uko kazini. Lazima uwe na mtu anaokuinulia mkono wakati uko katika ndoa. Lazima uwe na mtu anaokuinulia mkono wakati uko ndani ya wokovu. Na uangalie sana ule mtu, maana kwa muda kuna uwezekano achoke. Na uangalie kwa nini mtu wa Bwana anaochoka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa maana yawezekana huyu ni mtu wa Mungu na ana mahitaji kama watu wengine. Anahitaji kuwa na sauti nzuri. Bwana apewe sifa. Ili anapoinua mikono, Bwana apewe sifa. Haleluya. Asiinue mikono na anapojiangalia anaona shati kameraruka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hiyo jambo litafanya yule mtu kuchoka kuinua mikono na mikono yake atairudisha chini. Bwana apewe sifa. Watu wengi wanapohangaika siku ya leo, hawahangaiki kwa maana Mungu hawapendi. Wanahangaika kwa maana waliondoka. Walimuondokea yule mtu Mungu alikuwa ameweka kwa niaba yao kuwa kila wakati anawainulia mikono. Wao wakachoka na yeye wakaenda. Naye akachoka mikono akaweka mikono chini. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nao kuliko kufaulu katika huduma wakaangamia. Kuliko kufaulu katika biashara wakaangamia. Kuliko kufaulu katika ndoa wakaangamia. Bwana apewe sifa. Mambo mengi yanayosababisha watu wa Bwana, watu wa Mungu waangamie ni kwa maana ukiuliza mtu wewe ni nani anaokuinulia mikono, na ikawa una mtu anakuinulia mikono, unamshikilia kwa njia gani? Ni jambo lipi unaomsaidia ili awe aendelee na kuweka mikono yake juu katika mbele za Bwana? Siku moja Waisraeli wakamkuta yule alikuwa anawainulia mikono, alikuwa anaitwa Samueli. Wakamwambia Samueli, tunaenda kupigana na maadui zetu, tunakuomba jambo moja, wakati tunapoelekea, wewe usikose kuongea na Mungu. Wewe hautaenda na sisi, kazi yako ni kuongea na Mungu kwa niaba yetu. Uambie Mungu atusaidie. Usifunge ama usikubali kufunika kinywa chako kio kikose kuzungumza mambo yetu juu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Ama mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nao Bwana akawasaidia hiyo siku, na ile vita Bwana akawasaidia. Hawakupigana. Jehova alikamata kule mbinguni kuna mawe ya barafu. Alikuwa anaikamata anatupia maadui zao. Anakamata mawe ya barafu anatupia maadui 500. Anakamata mawe ya barafu anatumia maadui 1000. Anachukua mawe ya barafu anaangushia maadui 5,000. Hiyo vita Bwana akawapigania, kwa maana walikuwa na mtu wamemwambia, sisi tumeenda vitani, lakini wewe kaa pale pale madhabahuni utulilie. Wakati tuko kule tunaopigana na maadui za ndoa, wakati tuko kule tunapigana na maadui za kibiashara, wakati tuko kule tukipigana na maadui wanaopinga injili kuendelea, wewe tuombee kwa Mungu nasi tufanikiwe kule. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nao wakawa na mtu anawainulia mikono. Bwana apewe sifa. Neno limesema ya kwamba wakati mwingine Musa alikuwa anachoka mikono, lakini Huri na Haruni wakaona akichoka akiweka mikono chini, maadui zao wanapata umaarufu, wanawashinda. Ndiposa nikakwambia kile kinachofanya watu kukosa kufanikiwa, kukosa kuendelea na kukosa kupata ushindi ni kwa maana watu wengi hawana mtu wa kumuinulia mikono. Bwana apewe sifa. Maana ukiwa na mtu wa kumuinulia mikono, lazima nawe uhakikishe ya kwamba kuna mambo unayofanya pale. Kiona kiti ya mchungaji imeisha, unaleta kiti kazuri. Kiona gharama zimeisha, unanunua gharama. Ukiona hata ya ukiona.
Keyboard. Mbele unang'ang'ana kwa maana kazi yake ni kukuinulia mikono, nawe ukapate kufanikiwa katika huko nje, ukapata kuwa na umaarufu. Nawe unaopata kuwa na umaarufu unakuja na keyboard. Bwana pia sifa. Unaokuwa na umaarufu, Bwana pia sifa. Haleluya. Unakuja na kili kwa sababu ya mchungaji angalau apate riziki. Bwana pia sifa. Unakuja na akili 10 kwa sababu ya mchungaji angalau apate riziki. Watu wengi wanahangaika na wanasumbuka huku na kule, wanateseka kwa maana watu wengi hawana mtu wa kumwainulia mkono. Bwana pia sifa. Watu wengi walikataa kuwa na mtu wa kuwainulia.